Sawa sawa. So tuna wageni, tunafaa kuwa na wageni, lakini mgeni mmoja ndiye ambaye kwamba amefika. Huyu mwingine yuko njiani, atakuwa anakuja, lakini the honors ya kuweza kumkaribisha huyu mgeni leo nampatia Shamsa, manake najua yeye ashakuwa na yeye, na hata Josh nafikiri pia anamjua.
Shikamoo.
Marhaba.
Okay.
Josh.
Hii shikamo yako Josh naona.
Huyu ni Mr. President.
Oh, unampa shikamoo kwa sababu ya cheo.
Si cheo, ni mheshimu. Karibu sana.
Asante.
Oh, kwa hivyo shikamoo ni heshima. Haya.
Sasa with us here on studio is the president of the Mombasa Youth Council, Antigoals Ray. Tuliweza kupatana pale last week, Afra Hall. They had a forum or a session that they're going to be talking more about, lakini kwa leo tumemwita hapa. Yeye ni kiongozi wa hawa vijana wa Mombasa, and he'll be telling us in details what Mombasa Youth Council is all about, what they do, how it started and whatnot. So I feel like he is in a better position to tell us more about himself, because for a lot of people, they're just hearing about you today for the first time. So karibu sana Antigoals Ray, jitambulishe kwa mapana na marefu.
Okay, so good morning, everyone. My name is Antigoals Ray. I'm the founder and president of Mombasa Youth Council. I reside in Likoni, and it's happy to be here, and thank you for hosting me today.
So maybe a little bit more of who you are other than just being the president of Mombasa Youth Council.
Nimesikia founder.
All right, so Antigoals Ray, he's an humble boy, raised from the village of Cheptol, from a humble background. I studied at Kaptrai Primary School, and then I later joined Mwahima Secondary School here in Likoni.
Mwahima.
Yes, Mwahima Secondary School here in Likoni.
Yes.
And I was raised by a single parent per se, a single shosh, then came to a single mom, and I'm very proud of her that I live with her. So I'm passionate about the youth, I'm passionate about the community. I love what I do, and I always say God first.
He always say God first.
God first.
Kawia ufike, huyu atalipa fine. Mimi si joke. Ile siku mimi si nilikuja on time.
Yes.
Zile siku tulifika on time.
Tulifika on time.
Na kwanza tukasumbuliwa kwa gate na mtu mwenye amevaa magwanda. Tutasema yote yenye tulipitia before to access. Lakini anyway amefika, so anaye pia ajitambulishe.
All right, so we have our second guest, amefika, anajiita Honorable Joel Moranga Melody. He's the majority leader from Mombasa Youth Council Assembly. We're going to give him a chance to also give us a brief introduction, again, for the people that have never heard of you. Uambie who you are, what you do, where you're from, and a bit of history, ndo wapate kujua nani anaongea leo.
Asante, mi naitwa Joel Moranga Melody, the majority leader in the MYC Mombasa Youth Council Assembly.
Okay.
Was elected December 27th in the MYC, and I represent the ward of Mtopanga. I was born and raised in Kaloleni, but we relocated in Mombasa. So quite I'm doing, apart from being in MYC, I'm also a minister serving as a pastor somewhere, and I study,
No. Kwa specific.
yes, somewhere that is in Mishomoroni, because I have different branches.
Pastor somewhere. Why? Okay.
So
Where do you specifically serve?
specifically, I'm in Mishomoroni.
Bas.
Yeah, I serve in Mishomoroni. I did public leadership administration management, and I'm glad to be here today.
Okay. Asante sana. Ni kama hapa tuko na wasomi. Josh, mbona ni kama umewakodolea macho sana?
I see.
Now, honors za kuwakaribisha wageni zilikuwa ni za Shamsa. Honors za kuanza haya mazungumzo tunaanza na wewe.
Karibuni sana.
Asante.
Ongelesheni watu wa Mombasa kuhusu Mombasa Youth Council. What is Mombasa Youth Council?
All right, so Mombasa Youth Council, it's an organization that brings youths together, because you see, In most of the counties, ama during the rise of the Gen Zs, during the finance bill, tuliona kuwa kuna vijana wengi ambao walikuwa wanajitokeza, and you see some of them walikuwa wanajitokeza not because they know anything about the finance bill, just because maybe unajua kuna pia wale wasanii walikuwa wanajishirikisha kwa Gen Z protest, supporters of the politicians. So a lot of people were there. So what I'm trying to say is a lot of youth, we don't have information. We don't have information because one, we don't have access to this information. Na kuna watu wawili watatu wenye wako na access to this information. So coming up with the idea of the Mombasa Youth Council was after we had this Mombasa County Youth Leaders Association that we launched at Swahili Port Hub, and having Chief Mente as our patron. And while we were going away doing some of our activities, you see, we were having youth that were saying, one of these Mombasa County Youth Leaders, it's just specific for the leaders, where is our space? So I sat down with my executive team and I asked them, what can we make this youth to feel that they are inclusive? Isikuwe tu ya sisi leaders peke yake. And after having a consultation with the National Youth Council, I told them that I have this idea of having the Mombasa Youth Council, forming it at the county level, the Mombasa Youth Council. Maybe itakuwa inaleta itilafu na the National Youth Council. And the teams told us, no, it's even better for you to have the county youth councils at the county level. So tukasema, what we want to do, this now needs to be a representation of the youth in Mombasa County. And sat down with my team na tukaona in the Msila, you see, coming up with an organization and having these youths come pamoja inakuwaga vigumu, because at the start you need to have friends. But I came to realize that our friends wenye unaweka kipaumbele, having a serious thing inaweza kudrag nyuma. So we sat with the team and we saw what can we do something new for the youth of Mombasa to embrace this thing. So we now came up with a structure, and we ought to have a county structure, a both county and national structure, so that isikue hii ni mbona mmeenda county sana ama mbona mmeenda national sana. It's a bit confusing for a person to understand until tueleze. So we ought to have, tulifikiria kuna vijana ambao wana aspire kukuwa MCAs, but sometimes we all know sometimes how the system work. Maybe kuna mtu atabebwa na chama, maybe you have funds na kuna vijana hawana funds. And our motto is empowering tomorrow's leaders today. So our question was, how are we going to empower these tomorrow's leaders today? Because youth, we've been having a narrative that we are the leaders of tomorrow. And unajua, if we say tomorrow, tomorrow haitafika, because ikifika kesho, ni kwa mfano nilienda kwa duka fulani ya Meru, nikaambiwa nikikuja nasoma naambiwa kukopesha ni kesho. So nikikuja kesho bado inasema kukopesha ni. So we saw that for these people to be MCAs of the future, we need to shape them today. So ndo maana umesikia Joel amesema hapa, yeye ni youth MCA from Mikindani Ward. So tukaona Mtopanga Ward. So tukaona let us now roll elections, come up with the online elections. So we came up with the online elections, tukatangaza positions. We were afraid that people won't embrace it, but we were amazed on how the youth came in. Now tukatangaza sasa siku ya kura, and we had over 10,000 voters on that day that they came. And one happy thing that made us the honor that walitupatia kama the youth MCAs from all wards is that they accepted the system and the honor that they were giving us. Because mimi ukikuja maybe kwa ofisi yangu ama ukikuja while we are having a meeting ama those that you saw, we are treating ourselves just as how these honorables are being treated, you see.
Okay. Asante sana. Nije kwa mheshimiwa mtumishi. Mtumishi unasema?
Samahani. You have talked about Mombasa Youth Council being a body for youth representation. But what does that youth representation mean? Because I now, according to your description, wetu ni ka mwanasiasa in like you're in practicing to be a politician. What is youth representation at the Mombasa Youth Council?
All right. So you see, there's a lot of activities that are going on in Mombasa County, but youth feel that they are not represented. For instance, kuna hii mambo na public participation, kuna hii issue to do with the budget policies and activities at grassroots level. You see, you can go to maybe from in my ward, ukauliza kijana, do you know anything about youth fund? Do you know anything about NGAAF? Do you know anything about budget? You see, and kuna ule kijana maybe ukimwambia kumetokea public participation that you need to take part in, so they are what iko kwa mind yao ni hiyo participation. We are not just going there to participate, but we are going there maybe to receive some handouts. So hii representation, what we are trying to say is that we want a system whereby youth hao wenyewe, like akili yao iko hapo, their mind, their soul. What I'm trying to mean is that we want, if a policy imewekwa and isikuwa imetokea kuwa maybe county assembly imepitisha kitu na sisi vijana bado hatujajua. So what we're trying to kufanya, and sisi kama MYC, we are going to up to the mashinani level ku make sure that ule kijana mwenye uko chini at least ana feel like sauti yake inasikika huku juu.
Okay, ni sawa Mr. President. Mheshimiwa mtumishi, nije kwako. Juzi hapa mlikuwa na niite warsha, kongamano, whatever name ambayo tutaipa ya vijana, na baadhi ya waheshimiwa walikuweko. Baadhi ya mmoja ni ambaye anataka kuwa senator hapa Mombasa, lakini ni speaker kama nitakuwa sikosei, Ali Kubo. Lakini Mheshimiwa Patrick Mbele alikuwepo, lakini pia na seneta mteule wa hapa wa bunge la seneti lakini hapa Mombasa alikuwepo. Kando na hao viongozi, ukiachana na Ali Kubo, hao viongozi wawili wa kupendekezwa na kuchaguliwa, kuna wengine ambao mliwaalika?
Ndio.
Nani na nani
Wakuchaguliwa ama ambao?
wa kuchaguliwa?
Wakuchaguliwa tulialika Mheshimiwa Mishi Mboko, tulialika pia wako baadhi, wajua mwaliko ulifanywa na rais.
Yeah. Okay.
Na wakati barua za mwaliko zinatolewa, mimi nilikuwa Kibwezi kwa kongamano pia la vijana ambao wanabuni Kibwezi Youth Council.
Okay, kwa kifupi sana before nirudi kwake, ulialika nani na nani?
Okay, tulikuwa na series of invitation. Tulikuwa na mheshimiwa mbunge wa Likoni, Mheshimiwa Mishi Mboko, ambaye alitujoin.
Ndio. No, nataka tu nitajie wale ambao uliwatumia barua kuja.
Okay. Okay. So tulituma kwa ofisi ya gavana, tulituma mwaliko, tulituma kwa waziri wa vijana wa Mombasa County, tulimtumia Mheshimiwa Zamzam, tukamtumia Ali Mbogo, tumewatumia series of MCAs.
Asante. Kuna tatizo gani na uongozi wa kaunti ya Mombasa kimtazamo wako, ambao nyinyi mnaona ni kama ambaye haufanyi kazi? Maanake ile siku mliteta sana.
Unajua sisi ndo tuko ground.
Ndio.
Na MYC haijaanzia, unaona tumechagua rais. Tumesema huyu ni rais, lakini MYC ina takriban wawakilishi 100 and above na ina followers more than wanaelekea 2000. Na we are not against the government, but ile kilio chetu ambacho nilikipaza pale, nilikuwa nataka sasa gavana kimfikie ya kwamba tupo tayari kufanya kazi na yeye. Na ndio maana in each and every step wanapata mwaliko, wanapata kujuzwa yale yanayoendelea pale. Lakini iko wazi, na ndo hii ni shida hata ukiangalia katika national government.
Yes.
Vijana mpaka wakalete fujo mahali ndio wasikilizwe. So sisi tukaamua hatutakuwa wa kuleta fujo. Tutaketi, tutaandika mijadala, tutaipeleka, wakikosa kuisikiza tutaketi tena. So niseme tu hatujaeleweka sana na serikali ya kaunti ya Mombasa. Na ndio maana they cooperate with us for sometimes, but sometimes they don't.
Ni kitu gani ambacho kwamba kinawafanya msieleweke sana na serikali, wakati nyinyi ni vijana ambao kwamba mko katika kaunti ya Mombasa? Watu wa kwanza ambao wanafaa kuwaelewa ni serikali ya kaunti, kwa sababu lazima wafanye kazi na vijana. So kwa nini hamueleweki?
Unajua katika kila serikali ina matakwa yake. Ya Mheshimiwa Rais ina matakwa ya bottom up. Ya Mheshimiwa Abdulswamad naye ana kanuni zake ambazo hizo kanuni zake ndio sasa we are yet tuzielewe ni gani, kwa sababu sisi tunatuma mialiko.
Ambazo ni zipi? Juu unajua, huku chini hujui.
Akikosa kutokea, we assume hayupo Mombasa, labda yuko, ama tunapomtumia waziri, waziri ametuinvite mara karibu kama si tatu zile nimekuwa kwa wizara yake.
Okay.
Tumeenda waziri wa vijana ambaye anashikilia mambo ya youth, Bwana Wepukulu, somebody Wepukulu.
Waziri wa Okay.
So tumekuwa kwa ofisi yake pamoja na director, tumeshare na wao yale tulionayo na tukawaambia if there is anything that you want us to amend or to add in this council, muweze kutujulisha. But wanatuambia tutawaita, tutawaambia tuje tufanye, tunangojea motion ipitishwe, sheria ipitishwe bungeni ya I think inaitwa youth policy ipite bunge, ikipita that's why tutakuja.
Youth policy.
We don't need a policy sisi vijana kukaa pamoja.
Okay.
We don't need hatuhitaji commissioner sisi vijana kukaa pamoja. You get? We don't need a police, a county commander sisi vijana kukaa pamoja. All we need is one of us that understands us atuketishe pamoja.
Who is that one of you that understands you? Is not Yes.
Like Mombasa Youth Council, president, he came with the structure.
Okay.
Alipokuja na structure akaambia hapa kutakuwa na bunge, kutakuwa na MCAs, kutakuwa vijana, wakaielewa lile jambo. Sasa hivi umwambie kijana pale tumeita police, tumeita county commissioner, tumeita hivi na hivi, twende ukamsikilize. Wako wale tu wataenda. Kama mimi mwenye najua I don't have any offense or I'm not afraid of any. Lakini kuna kijana hutoweza mpata. Ni rahisi sana mimi nikupe mfano na kanisa langu lina vijana wengi kwa sababu tayari mimi mwenyewe ni kijana.
Okay.
Pale patakuwa na udhaifu wa wazee kwa sababu you know by nature huyu kijana ataniambia nini. You get? So nadhani sisi hatujaeleweka na county kwa nini hatufuatilia yale mapendekezo ambayo yamewekwa.
Okay. County haijawaelewa. Nyinyi mumeielewa county because kulingana na president, vijana wengi sawa, vijana wengi hawana information. Vijana wengi hawana information.
Hawana.
Sasa ni kumaanisha pia na nyinyi hamjaielewa county, lakini wacha tupate tone la sport, alafu tukirudi tunaanzia hapo. Kama huku juu umesema ni bottom up, mbona juu mmeelewa, hapa chini ni nyinyi ambao kwamba hamjawaelewa ama ni wao hawajawaelewa? Lakini pia nyinyi mmekiri hapa hamna information. So msikilizaji, tuko na ni mwakilishi wadi wa Mtopanga, lakini pia tuko na rais wa Mombasa Youth Council.
Mtopanga.
Tukirudi tutakuwa tunaanzia hapo baada ya kupata tone la sport, na kuna maswali mengi. Kuna mtu amekasirika hapa kwa njia ya WhatsApp. Wewe pia unaweza ukauliza maswali ya kwako kupitia 0700 917 917. Mimi ni Barisa, niko na Josh the Curator, lakini pia pamoja na Shamsa. Tukirudi akijibu hilo swali, Shamsa alikuwa nao na yeye pia atauliza maswali ya kwake. Manake we mfumo hapa nao. Sawa, so tunarudi pale pale kwenye ile swali kabla nimpishe Shamsa, alafu turudi kwa Josh, alafu tusome maswali ya upande huu. Haya, tunaanzia pale pa kwamba huku juu umetuambia ajenda ya ni bottom up, hapa chini haijulikani hapa kwa county.
Nimekwambia ajenda ya juu tunaielewa.
Yes.
I was explaining to you vile ya kwamba ajenda ya juu hakuna mtu asiye na uelewa na promises za rais na mambo ya rais.
Okay. Okay.
Nikakwambia ninadhani ni county government ya Mombasa haijafikia mahali ikaelewa what Mombasa Youth Council is all about.
Ndio. Oh.
That's why ulisikia ile mhemko uliokuwa pale wakati wa mazungumzo.
Yes.
Kwa sababu kwa bunge kama lile bunge mimi ninalokaa la MYC lina nominated and elected watu wengi tena sana. Lakini I think the county government through the department of the youth hawajaelewa kamili kwa nini hawa vijana wako kwa madhumuni gani. Na ndio maana wasipoelewa sisi tuko kwa madhumuni gani, kupatana inaweza kuwa vigumu. Dhumuni letu la kwanza, hatuko pale ku align with any political leader. We can work with the governor very well. And mimi huwa namwambia rais na pamoja na wawakilishi wenzangu, we can work with the governor, we can work with Muhammad Ali, we can work with Mishi Mboko, kwa sababu that's a council. Unaona? But ikifika ni kwa mtazamo wangu sasa vile ninavyoona ni kama county tukileta mtu fulani pale tukae naye, it's like we are against the county. Kwenda pale Serani, it's like we are against the county. From the word go, ilipoanzishwa MYC, function ya kwanza ilifanyika kwa kanisa, na aliyekuja pale ilikuwa ni waziri wa trade Osman.
Osman.
Osman alikuja akatupa promises kemkem, ikiwemo zingine alizifanya. So mimi nilipenda
Oh, so county wanawaelewa kama baadhi ya yale ambayo mnataka yalifanywa.
county kuna kuelewa na kuna county hawajatuelewa in full capacity. Unanielewa? Tukiomba kitu tunapewa, lakini tukiomba kitu mimi kwa pale tumeomba tumepatiwa, lakini ukiona yale mazungumzo yaliyokuwa pale ndani, maana umesema ulikuwa pale and you are good enough kujua kwamba there is a problem somewhere.
Oh. Okay. Oh. So I need to know now that problem,
So that problem is county should understand us that tuko vijana ready to work with anyone,
but not to be affiliated.
but not to be affiliated with anyone. We want the county to understand only that little part. Hiyo tu, hatuna shida na governor. In fact, we need him. Tulienda Nairobi, tulikwama kwama huko. Kama tungekuwa tuna uhusiano mzuri na governor, ama hatungekwama.
Hamngekwama.
Kama tungekuwa tumeeleweka, unajua wanaona labda tuko pale.
Kwa hivyo nyinyi mnataka nini? Kuwezeshwa kufanya vitu vyenu, na ninyi ajenda yenu ni nini?
Sisi ajenda yetu kubwa, tunataka county wajue wale vijana wako pale, we are not working for any political leader or any, we are not affiliated to any political stand.
Political leader, political party, ni nyinyi si one term, nyinyi
Yeah, to any political stand. Governor akija akiongea na watu vizuri pale wakati wa campaign next year, ayo, watu wapende kile alichosema. Bunge pia tutavunja twende kwa campaign. Wale watakaopenda kwenda kwa governor wataenda, wale watapenda kwenda kwa Muhammad Ali wataenda, wale watataka kwenda kwa Mbogo wataenda.
Oh.
Lakini kwa sasa we are working with anyone.
Oh, maslahi. Aya, Shamsa.
Sasa, as someone that was present during that, how can we properly call it? Is it a forum? Is it, what was it?
Naitwa Warsha.
Hiyo warsha. Nilisikia mambo mengi sana yakisemwa, ambapo that's the reason why we invited you, because we felt like your voices are not being heard. Now, one of the things that was very clearly communicated was that support is lacking. And you were actually comparing what is happening in Mombasa Youth Council and Kilifi Youth Council, which is you guys started this whole council, organization. I'm lacking better words. Lakini from what was being communicated on that stage, on that day, munasema, the support that you guys are receiving is very minimal, because as people that started this entire youth council, you're way much behind compared to Kilifi that came after you. Now, right now, as we're seated right here, what do you need the county government, or what form of support do you need from the county government as the Mombasa Youth Council? And do you feel like your voices are properly heard? And are you seen? Because tukiwa huko, you communicated about you have a youth council, but hamuna viti vya kukaa. Like, talk to us about the support you've received from the government, county government, and how they can better show support.
All right, that's a very, very, very good question. And you see, when we came up with this council, there's one thing that rose. And to me, I'm that person that I will never give up. If something fails, I will never give up. Hata Chief Mentor can attest to that, because actually, yeye ndio anajua naenda ametusupport up to where we are. You see, there's one thing I will point out today. I'm not Sitaonekana kuwa a political ama nini. But just before I go to your question directly, you see, Swahilipot Hub ni hub ambayo imekuza watu wengi sana. And ingekuwa even the president of Kenya can ask, tupatie nani waziri, we could even have campaigned for Chief Mentor. Why? Because he understands the youth. He understands the community very well. And the support that we have received from Swahilipot Hub Foundation ni kubwa sana kulingana na support that we've received from the county government.
Where do you work?
Actually, I don't work.
What do you do?
Okay. I'm a student. I just finished my studies. You see, tunasemanga before you get something, you need to at least uonyeshe kitu kuwa you want something, you see.
How close are you na waziri wa vijana?
How close am I? I'm not that much close to waziri wa vijana kwa sababu he is new actually, but the former waziri, we were that close while we were having the Mombasa County Youth Leaders. We were that close.
Ushaifanya kazi kwa ofisi yake?
No, hatujafanya, sijawahi fanya kazi county, you see.
Okay.
So going to your question, you see, this is what we wanted to show even the government that we as youth, being given a chance, we can do our activities other than having these political seats, other than having these political, I mean, having these positions at county government. We wanted to show the county government that given the resources, given the chance to organize our own activities, to organize our own forums, we can do. For instance, kuna hii organization called Youth for Devolution.
Yes.
They have been doing the Youth Devolution Festival across the counties, you see. And kuna kitu kimoja we wanted to now do the Mombasa Youth Innovation Festival, something that itakuwa inafanyika annually. You see, we wanted to do it in another way, but having tukifika hapo vijana wanatuambia hapana president, hii ndio siku tumeona kuna mheshimiwa anakuja, tumeona Zamzam anakuja, tumeona Miraji anakuja, tunaona wale tulikuwa tumewalika. We had even made posters for a lot of people that hawaku show up due to some reasons, you see. So wanatuambia we want having this because we even had the awards. Kuna our content creators like the likes of kina Babi Shells, kina Madundo, kina nani. We wanted to award them on that day. But now watu wanasema hapana, we want to speak. But now when we come up with this council, kila mtu, when now Ali Kubo came in, you see, this is a youth council. We are not limiting anyone as long as your age limit yako haipiti ya youth, you are welcome to work with us. So when we did that, and Ali Kubo showed interest of her being the speaker of the MYC Assembly. And at that time, hata mimi sikuwa rafiki na Ali Kubo because I had invited him just as we've been inviting him in other forums. And that is the very first day that Ali Kubo had came to our event. And he saw that like, this is now the spirit, you see, the youth spirit is here. Na akashow interest to vie for the speaker's position. And we told him that, you see, you need to apply and people to vote for you. Watu walikuwa hawajamjua sera zake and hao wakamchagua. But once he came to light, I think that is where now the conflict came in between the county government and us.
Oh.
So they a lot people, kulikuwa na mchanganyiko sasa.
Oh.
Tukienda kama mashinani tunaambiwa, nyinyi si ni watu wa Abdul Swamad bana, si nyinyi ni watu wa Aroro, you see. Now people from the county government seems like sisi ni watu wa Aroro. And having that, we have never even met the speaker. We've even written a letter to him. We just wanted to meet him, tutumie bunge, but tunapata response na clerk, you see. Maybe he might be knowing about us, but hatujapatana na yeye physically, you see.
Okay.
And lastly, Senate, I mean, Ali Kubo is eyeing for the senatorial seat come 2027.
Senatorial seat.
Actually, kimimi, I usually tell him when we are having meetings, mimi sijaona kama umetangaza rasmi you want to vie for this position. I'm hearing rumors.
Okay.
Umeona?
Now, hii MYC ni platform ya watu kukanyaga kupanda kwenye nyadhifa za kupigiwa kura. Okay.
MYC si platform kwa ya kukanyaga watu wapigiwe kura.
Yeah.
But
But lakini nyinyi we ni mheshimiwa wa Mtopanga.
our slogan is empowering tomorrow's leaders today.
Yes.
Yeah.
It's dealing mambo na leadership, kwa sababu katika lile bunge, narejelea tena, wako watu pale bungeni tu wanapoongoza Ali Kubo, pana wabunge takriban tuseme 45, wale wanawakilisha wadi na wale maalum. Lakini kwa wale ambao wamependa vile vinavyofanyika pale mpaka wakaingiwa na himizo kwamba kesho niwe kiongozi, nadhani ni huyo Ali Kubo na wengine watatu.
Watatu.
Basi ingekuwa ni stepping to leadership, all of us could be vying somewhere.
Oh. Kuna mmoja hapa anasema yeye swali lake kwa hao viongozi, mbona vikundi vya vijana ni vingi? Anasema sijui Mombasa Youth Council au jumuiya za ni jumuiya ya vijana kaunti ya Pwani.
Vijana wa Pwani.
Mbona wasijiunge tu pamoja cause malengo yao ni same?
Kujiunga pamoja, unajua kila anayeanzisha jambo ana maono ya kitu chake. Yeah, hata radio station ni nyingi, lakini huwezi sema zote zijiunge pamoja ziitwe KBC Channel 1.
Ah.
Kuna wengine matakwa yao, na nilikuwa nataka ningepewa nafasi kumjibu huyu dada swali lake. Wengine matakwa yao ni ya serikali, wengine matakwa yao ni ya wananchi. And I think tunaweza tukakosa kuelewana kimaono.
Oh.
Na that's why jumuiya ya vijana ya Pwani wanaweza kukwambia wewe huwezi kuwa in any organization tena, ukiwa hapa ni hapa. Ukiingia napo MYC wana matakwa yao, ukiingia kwingine unaona kama kwetu hatukatazi mtu yoyote kuwork na mheshimiwa yoyote, hatukatazi mtu kuwa katika chama chochote, hatukatazi mtu kwenda kusaidia watu wowote.
Okay, tupokee simu hapa kabla tuje pia kwa Josh ama Shamsa make follow up. Hello. Hello.
Hello.
Hello, yes, good morning.
Good morning to
Tunazungumza na nani?
Naongea na Faith Mwinamo, the president-elect of Mombasa Youth Assembly. Na kwangu nina swali moja tu, I think kwa president wa MYC.
Okay. Haya, twende.
Ni kwa namna gani MYC inahakikisha sauti za vijana kutoka grassroots zimewakilisha katika maamuzi ya kaunti na sera zinazohusu maendeleo ya vijana?
Okay. Haya, jengine ama ni hilo moja tu?
Ni hilo moja tu.
Okay. Haya, Mr. President, before Honorable MC aendelee, jibu hilo swali.
Alright, just kumjibu Faith, kama amekuwa akifuatilia hii interview, tumesema kuwa hatujakuwa na that direct link ama direct communication with the county government.
Yes.
But sasa swali lake nitalijibu kihivi. You see, sisi kama Mombasa Youth Council tuko na Mombasa Youth Assembly. And jana hata nilivyokuwa niko kwa ofisi, wale pale bungeni wamekuwa kuna sitting. So yale matakwa ambayo hao vijana wanaongelea wanachukua from ward, inawekwa kama mswada. You see, I'm not very good in Kiswahili, but I think niko sawa.
Yeah.
So wanaichukua kama mswada, wanaidiscuss kule bungeni, kwa sababu utapata maybe similar problem iko Bofu ward, iko Mtopanga ward, iko Kashani, iko Mikindani, waona. So ikishaletwa pamoja kama itapitishwa nao, itapelekwa labda kwa county assembly ama the national senate.
Oh, that's the agenda.
Na yes, that is now how we're working.
Yeah.
Okay.
And now the good thing with us is we are directly linked with the National Youth Council and the State Department through my good friend PS Fikirini.
PS Fikirini is your good friend.
Yes.
Yes, Mheshimiwa MC, tuendelee.
Yes.
Hiyo ilikuwa ni swali anajibu.
Hata sasa umenikoroga, naendelea na wapi?
Endelea na pale ambapo ulikuwa umeachia.
Kwa kusema oh, kumjibu huyu, yani ameuliza, alikuwa amemuuliza rais, can you come again?
Mjibu huyu swali lake kwa kifupi sana.
Matakwa yenu kwa the county government, because you feel like
Msaada gani tunataka? Mimi kwanza, I want to be very clear to the county government. Number one, we are not fighting them. Number two, waziri wa vijana aliyeko,
Kwa nini mnatumia hiyo lugha "we are not fighting them"?
unajua mimi mwenyewe as Joel Melody Nimeenda kwa wizara ya vijana. Na huyu ameuliza swali nimelikumbuka sasa, anasema why Kilifi iko mbele na sisi tuko nani? Kilifi Youth Council walikuja pale Swahilipot Hub kuona tukilaunch, kuona tukifanya, wakapenda, wakaenda wakakaa, wakaform. Number one agenda, waziri aliposikia lile jambo linafanyika, akaita wale vijana kama tulivyoitwa, akawapokea. Unasikia?
Waziri Dama.
Dama. And mimi nimekutana na Dama more than 3 times. Nikienda kufundisha council ya Kilifi on what to do, nini nini, ikiwemo even the deputy president wa Kilifi Youth Council. So kwetu tukienda kwa wizara pale tunaambiwa, I think rais yuko hapa na ata substantiate if I'm right. Anaambiwa kuna youth policy inapita, hii hamwezi ijiita hivi na hivi.
Police
Sasa sisi tunaona kana kwamba we are doing a wrong thing. Well, tunaona we are not harming.
Hiyo youth policy nyinyi mshaiona?
Hatujaiona, but ikitoka kwa mdomo wa mtu ambaye yuko kwenye wizara, wewe si vita kutatiza.
Kwa
Mpaka sasa instead of ukatafute msaada pale, unabidi unatafuta kwengine, kwa sababu unaona ukirudi pale ni kama wewe usikii kile tunachokwambia kwamba hii imepita. Unaona, kuna youth policy inakuja, ngojeni ipite ndo tujue inaangazia nini. But in that manner ya kwamba kuna youth policy inakuja, tuone itaangazia nini. Kuna Mombasa Youth Senate, kuna Mombasa Youth Council, Youth Assembly, kuna Mombasa sijui youth nini, kuna kina JVP.
Assembly.
Hao wote si they go by the name youth, youth, youth. If there is that, sasa sisi tuka pull down ile kuwafuata, kuwaingia, kunini, tuka pull down tukasema wacha basi tufanye vile tunaweza. But Kilifi walipoenda kwa Waziri Dama, Waziri Dama kauliza muna nini na nini. Their first event ambayo hata mimi nilikuwa MC pale Kilifi. Ya kwanza kabisa I was the MC. Dama alikuja, chochote kile mtahitaji njooni, andikeni, mulete.
Vikundi vya vijana ni vingi, mbona wao ndio matakwa yao yashughulikiwe? What's special about them? Si maswali yangu.
Ni sawa, nitamjibu. Vikundi vya vijana ni vingi, mbona matakwa yetu yashughulikiwe? Tuko na structure.
Au wengine hawana structure.
Na kujibu, tuko na structure.
Youth, yes.
Ina depend structure ya hao wengine ina anchor nini na sisi yetu ina anchor nini. Sisi yetu kwa mfano, sio kwamba ati tushughulikiwe tuletewe pesa, tushughulikiwe tufanye nini. Kwa mfano, juzi kulikuwa na mswada umeletwa na mwakilishi wa Kadzandani ambaye ni deputy wangu, ya kwamba kuna walemavu watoto wadogo wanakosa kwenda shule, wanahitaji vile, si you know Kadzandani kuko na hiyo mahali pakubwa pa disability.
Yes. Yeah. Yes.
Wanataka vile vitu vya kuwasaidia kuvuka maji kwenda shule, hata kama ni zile miguu za nini.
Oh, yeah.
Sasa ule mswada umeletwa pale, sisi tutaudebate kama ni wa kweli ni wa sawa, tutauchukua tumpatie clerk wetu aende aupeleke kama ni bunge ama muite kama ni Patrick mbele ampatie ile kazi iendelee kule. So ni tofauti na matakwa ya another youth whatever groups that are there.
Okay. Ma hapa pia ako na swali. Josh, nitakuja kwako. Anasema question for Mr. President and the minority leader.
I'm not the minority leader, I'm the majority.
He is not majority. Huu ni majority. Why is it that the Youth Council is almost entirely focused on the digital creative sphere? Where is your footprint in other sectors? What are you doing in the education sector? Substance abuse, etc. Kwa kifupi, muda haupo kabla tupate taarifa ya habari.
All right, so okay.
Maswala yanakuchekesha rais.
Yeah, okay, you see, umeona hata hii ni kuambia kuwa this youth really need this council. Eh? One thing you see, kwa Mombasa Youth Council tuko na wizara tofauti tofauti, the cabinet secretaries, na tuko na cabinet secretary for education, innovation and skills development. What we are championing on for ni mambo na ECD. You see, pia tunaangalia sisi kama council, kusema hiyo representation, do you really understand the roles of the county government, the governor, the senator, the MCA? We are championing more for the ECDs and the TVETs. So kama kuna issue na public secondary schools, it's totally beyond us. Hiyo nayo hatuwezi ingilia, ama public schools za hizo nini. And now for now we are collecting data because unajua we cannot speak for something that we are assuming. Sisi as MYC, we don't work on assumptions. We want data. Tunaenda kila TVET because you see, governor anaweza akatoa Maybe anaweza ka launch maybe bursaries ama check vijana waingie shule. But sasa tunajaribu, ama MCAs ama MPs, but tunajaribu kuangalia hawa vijana wangapi wameingia shule, wangapi wako session, wangapi wakimaliza wana graduate. Manake 100 can join, 5 are in school, 1 graduates. So that is what we trying to do. And ile tunasema kuwa we need attention of the county government is that si ati tunataka funds, because pia sisi we are training ourselves on how to get these funds from NGOs huko, from hata hizi NGAAF, to use them well. Hatujasema kuwa we need the county for funding, but sasa tumepata issues kwa TVET na kwa ECDs.
But sasa ukisema hamjapata hizi, chenye najua, I know au watu wote wa Kilifi, I know them. The Kagal mwenye alikuwa pale, the president wao, Felix, wao support yao tunaiona.
Felix.
You people, as much as mnasema hamtaki pesa, but you need systems zenye zitafanya nini yenu ifanye, msikwame.
Yes.
In
Yeah.
Kwa sababu yes, mlikwama kwa sababu hamkuwa na hela.
jurisdiction as well.
That is Nairobi. Mheshimiwa mwingine, specifically Miraj, ndo aliwaokoa, right? Tunafunguka tuangushe itoke. Mkisema it's not fund, ni nini mnataka?
You see, sometimes
Okay,
Nataka kuelewa hilo swali lako, it is not.
mnasema kitu ambacho mnahitaji si pesa, but mlikwama Nairobi, ni hela ilikuwa inahitajika.
Mimi sijasema hivyo mimi huwa nina msimamo, mimi huwa nina msimamo wangu na wabunge.
Ama support yenu ni nini?
We need us the support ambayo kijana, kwa mfano juzi tulikuwa tuna run mambo ya voter registration. Unajua through Mombasa Youth Council tuliregistered voters 1,200 na kitu, kama nimesahau hiyo, lakini ilikuwa 1,000 na kitu. Lile zoezi lingekuwa limepata support ya resources, tungekuwa tumeregister watu wengi zaidi. Tulikuwa tunataka vitu kama tent, vitu kama viti, music for entertainment, ili tuweze kuvutana vijana wajisajili, na tulikuwa wodi tofauti tofauti, unaona.
Okay.
So mimi mahali ninaketi ni tofauti na mahali rais anaketi. Rais anaketi kwa cabinet kule yake na watu wake wa 12. Mimi niko pale kwa bunge, na sisi ndo tuko kule mashinani, na kila MCA ana komiti yake ya kutoka mashinani ambayo it is from every village ako na representative.
Okay, asante sana majority leader. I'll just need dakika kama 10 hivi baada ya saa 3 ili tuzungumze, tumalize, tuwaachilie mkafanye service kwa vijana wenzenu. Hiyo service ndio bado sijaielewa.
Taielewa tu.
Tunarudi hapa, nichukue dakika ngapi? 10? Yeah, dakika 10 alafu to summarize. Twende. Tulikuwa tuna mali tumeachia ama tuanze na Josh? Ama ni wapi tunaanzia?
Tuanze juu kwa juu tu.
Tuanze juu kwa juu. Haya. Twende.
Haya.
Muda hatunao.
Election 27th December 2025. Right now is almost close to 5 months, the beginning of the 5th month as the Mombasa Youth Council this term. Could you highlight to us any tangible impact that the youth of Mombasa have felt from the Mombasa Youth Council? Both of you, actually.
Yote anaweza pick ajibu.
Yeah.
Kama ni gumu kwa president, majority leader, please ruka naye.
Yes, after we have been elected and sworn in at the county assembly chambers, vijana wameingia wakachapa kazi yao. Ya kwanza ni kuhakikisha tuko kadi ilipotoka tukaibeba, tukaregister voters.
Is that the mandate of the Mombasa Youth Council?
It's part of the mandate. Vijana lazima wachukue kura kwa wingi. We are there as advocate pia. We are there the advocate of the youth. Watu wachukue kadi. That's why nimekwambia hata county leo ikisema inatoa pesa kwa vijana, sisi tuna representatives in all over Mombasa. Tunawaambia hii pesa inaenda, tunaenda huko chini tunahamasisha vijana. Kuna Mkomani kulikuwa na shida between vijana na MCA wa pale. Tulienda tukaweka baraza la amani na Mkomani ikatulia. There was a time in Mkomani MCA karibu apigwe na mawe, Lakini MCA wetu wa youth MCA alipoenda kaeka pale, ambaye is Jonah Osuka, alipoenda kaeka baraza, tukaongea nao kwa njia ya amani, peace ikapatikana. My ward mahali natoka Mtopanga, vijana walikuwako ni uhuni umejaa. Kuna hizi mambo na driving school zenye zinakuwa sponsored na ofisi za labda speaker wa Mombasa County, ma MCAs, sisi tunazichukua, tunagawanya slots, tunapeleka mtaani, vijana wanaingia. So Mombasa Youth Council imefanya kazi, na hiyo miezi 5 imefanya kazi, na bado pia the bunge we are in the process ku make a stand order zetu, to make our own rules and regulation. So it's a process, tukijua kwamba tunakutana kwa wiki mara moja Jumatano peke yake, si ni kwa sababu ya mambo na hiyo finances. Hawezi ambia mtu aje bungeni Thursday na Tuesday kila wakati. Tuko na siku moja na imekuwa ya manufaa sana.
Mmefikisha msaada gani kutoka kwa bunge lenu kwenda kwa either Senate ama County Assembly hapa?
Tumempatia Senator Miraj, na kuna ule ambao ulianza jana ambao utaenda kwa Honorable Patrick Mbele. So Senator Miraj
Mmempatia nini Senator Miraj?
tumefikisha mswada kwake.
Gani?
I'm not the mover of that motion and I was not Yes, it came from minority side.
But you are the majority leader.
So akonayo, I'm yet to go and sit down.
So you don't have the facts as the majority leader kwa bunge lako.
Huo mswada nimekwambia kuna mswada Miraji anashughulikia uende national, uende national, unatoka kwetu.
Umetoka kwenu. Kwenu.
Unaona?
But
Lakini mimi siwezi kwa
But hawezi kutuambia ni kuhusu nini.
But you are the majority leader.
sababu bado uko. Yes.
And it's also one of the first bills that you guys want to take.
Yes, siwezi kusema huo mjadala kwa sababu bado uko katika either ukue approved, ndo senator kwanza upitie kama ni wa kuupeleka ama uachilie.
Yes. But nyinyi mmeurelease ama hamja release?
Uko from the minority side.
Okay. All right. Haya.
Lakini mimi nina wangu ambao napelekea mbele kwa sababu ni chair wa Blue Economy, ya mambo ya zile watu wapate himasisho mitaani kuhusu what the blue economy is all about, kama anaweza kutuletea watu akafundisha vijana wetu about mambo ya ubaharia nini na nini and the docket.
Blue economy. Nini? Okay. Okay.
Yes.
That one is tabled kwa bunge lenu.
Yeah, is tabled, is debated, ikipita tunapelekea mbele anaofanyia kazi.
How long itapita?
It takes 3 weeks.
3 weeks. Hii yenu ni short.
Yeah, it takes 3 weeks.
The shortest way possible. Okay.
Bwana President.
Yeah, so kujibu, wajua nimenyamaza kwanza kwa sababu watu wengi watasema president knows everything ama yeye ndiye anajua kila kitu, so nikampisha kwanza mheshimiwa from Mtopanga ajibu. So you see, we are making impact.
Okay.
Tumeanza since hiyo December we've started. Venye tu amesema, they are the ones that wana conduct hizi youth barazas na zimekuwa embraced vizuri, because swali moja kijana anakuuliza, wewe ni wa county? Kama wewe ni wa county, venye tu amesema kuna MCA fulani gavana akienda kulaunch, sijui ilikuwa ni bursary ama nini kule Nyali, Kisumu ndogo nadhani, sijui ni Mkomani, akapigwa gari ikafanya nini. So when we had the, tulienda kule tukafanya youth baraza, we tried to talk to hii group ya huku for peace, hii ya huku for peace, and maybe and from that time is now when the deputy governor called us in his office, and he was also surprised kwa sababu mbona nyinyi mwende mweke youth barazas hapo na kuna hawa MCAs ambao viongozi wetu mmewachagua wakienda wanapigwa mawe, you see? So meaning kuna gap, na kuna kijana saizi anataka akiona kijana mwenzake amekuja, because anajua sisi hatuna handouts tutazipeleka kule, you see? We are going there, tunawaambia sisi tuko hivi na hivi na hivi. And as we speak, watu kule Nyali, the two groups, they are very rival group. Hata Mheshimiwa Abu Joho wako kwa team discipline yake, they started rivals huko.
Okay.
And we've managed to have peace. They are willing to sit. So saizi ni tutafute kitu kidogo tupate chai tuwakalishe, and you see.
Una photographer ambaye anafanya kazi kwa ofisi ya waziri?
Photographer ambaye afanya kazi kwa ofisi ya waziri? No, we had Patrick Gathogo, si photographer but ni youth officer ambaye tulikuwa tuko naye kwenye council. But when we went on tukaambiwa kuwa kama ni public servant hawezi kuwa kwa Mombasa Youth Council. We tried bargaining power because we needed him, but tukaambiwa, but tukasema pia serikali ni yetu na hatuwezi tuka go against the government, so as they wish.
Oh. Shamsa.
Mimi, I want to come back to
Tukimaliza. Mheshimiwa.
Majority Leader. You said something earlier about dissolving the Mombasa Youth Council in case some of the members opt to support governor, some opt to support Mohamed Ali. When you started, you claimed that you guys are not affiliated with anyone. Why is it that you can't have members that are open to supporting whoever they want to a point that you have to dissolve the Mombasa Youth Council simply because some of the members have decided to support different? That's what you had said earlier. Maybe you can clarify.
Maybe ni clarify kweli, nimekwambia itafika 2027 bunge pia litavunjwa kama bunge lingine, ili there's time for everything, twende kwa campaign. Unaona, mwenye ataenda Kenya Kwanza, ataenda United Opposition, hiyo itakuwa ni time ya campaign. But for now ni hakuna, it's not even campaign period, it's not even official campaign period. Mtu akienda naenda yeye mwenye, but for us as Mombasa Youth Council pia tutataka kupewa uhuru ya kwamba twende tukaingie kwa ile mirengo yetu. Ali kubwa anataka useneta, but kule atakakoenda kama sikupendi haezi nilazimisha niende. So ikifika time ya campaign, kila mtu ataenda kupiga kura labda kwao. Kuna wengine wako Mombasa wapigi kura Mombasa. So kila mtu atapewa ruhusa aende akapigane. Na unajua wakati wa campaign pale pale ndo vijana wanajitafutia kazi. Pale pale ndo vijana wanajitafutia connection. Sasa hatuwezi kuendelea na vikao vya bunge wakati wenzetu wanapambana kule waingize mtu wao kwa ubunge na wapate kazi. MYC haiwalipi vijana, lakini nitakuja nikushughulikie wewe women rep, utanikumbuka pengine. So bunge ni lazima tu litafika mahali tutalivunja.
Maslahi. Inabaki pale pale kwa maslahi. Ukimsaidia Shamsa aweze kufika kule, atakuangalia pengine.
Ni sawa. So what I'm getting, Mombasa Youth, you have said it's not a stepping stone, but from this conversation, what I've gathered is it is for even the members that are in the positions.
Yes.
Actually, what he was trying to say, you see, as MYC venye tunaoperate kama assembly, yes.
Unajua sasa nataka tumalize maanake dakika zenu 10 pa zimeisha.
Yes, wacha ni wajua point yake ameiweka
Summarize tumalize.
tunaweza jipata Nairobi gossip. So what is trying to say actually is, you see, sisi kama assembly, as the council, as assembly, they also go for a recess. Elections zikienda kufanyika huku, bunge kuvunjwa, maybe ametumia bunge kuvunjwa, but they will have to go for a recess during the campaigning period, kwa sababu whether we like it or not, so umesikia yeye ni honorable and hapa titles, because we were told that we live in political life, so watataka kucampaign, but we don't now want Mombasa Youth Council to engage in politics.
Yes.
So bunge inasimamishwa, activities za waka engage in politics zikishaisha, nao waheshimiwa warudi bungeni.
Waka engage in politics. Alafu what's the difference? What's the difference?
And it's not sustainable for the young people because kijana anakutaka 24/7, akutaki alafu
Mtumishi.
You see, ni assembly inavunjwa, but mimi na mawaziri wangu,
upotee. Yeah.
Mnabaki.
yes.
Sawa, kauli yako ya mwisho. I think 30 seconds tumalize.
Kauli yangu ya mwisho, ukiona mtoto anaenda mwenendo mzuri, wewe mtie moyo, mshauri pale hawezi, lakini msikinzane.
Yes. Yes. Okay.
Na pia asanteni kwa kutualika leo, na nawaambia Amin Mtopanga na watu wangu wa Mtopanga wote nimewasalimia.
All right. President, 30 seconds.
Kwangu itaenda kwa Mheshimiwa Faith wa Mombasa Youth Assembly and the rest. Mombasa Youth Council is open for partnership, open for collaboration. As we speak, we're working on a partnership with Jumuiya Vijana wa Pwani on an MOU. We are not rivals. Na kwa vijana wetu wa Mombasa, let's work pamoja. To the county government, we love our county of Mombasa. That's why you have this council. Tufanyeni kazi pamoja for the betterment of the youth. Thank you.
Okay, asante sana. Wewe kama swali lako sikuliuliza, samahani. Kama umepiga simu sikuishika, samahani. Una fursa ya kuweza kupiga tena muda mfupi tu unaokuja. Tutapokea simu ya kwako. Lakini bana, hongereni, pigeni kazi.